Kuteketezwa ya Sabato, yani sadaka tungesema sasa ya Jumapili. Kila Jumapili na sadaka yake ikatolewa. Kwa hiyo alitoa sadaka asubuhi, alitoa jioni, akatoa na sadaka ya Jumapili na akatoa na sadaka ya mwezi. Kumbe kila mwezi sadaka nyingine. Jamani, kumbe tumemaliza mwezi, sasa tutoe sadaka. Atoa, ila achana na ile ibada, tutaweka pale pale ibada ya kawaida, na hii ni ya mwezi jamani, tumemaliza mwezi. Akatoa mwezi mpya na sikukuu. Sasa kama siku hiyo ndio imeanguka sikukuu, alafu mwezi unaisha na ni Jumapili, wanataka kutuua sasa kwamba zile haziwatoshi. Zinamtosha nani? Nani kakwambia sisi tunataka? Wala hamna anayetaka hela yako. Yaani hakuna. Hakuna. Ila ni Mungu ndo anataka. Kwa hiyo kama ni Jumapili ndio mwisho wa mwezi, ndio kuna sikukuu labda ya Krismasi, sasa ndio imeangukia Jumapili, unasema umemaliza. Kwa hiyo unatoa sadaka ya ibada, toa sadaka ya Jumapili, haya ibada ya Jumapili, sadaka ya mwezi ulioisha na sadaka ndio kwenye kikapu cha kwanza tunaandika pale mbele mwezi, sikukuu hapa Jumapili, afu tunaandika na neno gumu gumu kabisa, Sabato. Tuwe Sabato leo. Kwa hivyo hizo ni sadaka ambazo walikuwa wakizitoa. Lakini na anasema tena, akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi ili wajibidishe katika torati ya Bwana. Maanake akaongeza zaidi akasema, sawa, tumeshatoa zile, lakini pia tunao utumishi mkubwa kwamba hawa watumishi wa Mungu ambao tuko nao kazi yao inatakiwa iwe hii moja ya utumishi wa Mungu tu. Sisi sasa twende tukazitafute, wao wabaki wanafanya kazi ya utumishi wa Mungu. Na wakati wanafanya kazi ya utumishi wa Mungu, manake hawafanyi kitu kingine. Na kama hawafanyi kitu kingine, manake ni katika ule utumishi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hela yako asikudanganye mtu. Ikitolewa hapa sio kwamba kuna malaika anashuka kule kuchukua. Kwamba kwenye ofisi ya mchungaji kuna malaika anakuja anachukua. Tuna mambo mengi ambayo tunafanya hapa. Rafiki kitabu kile unakiona. Kuna mtu alikuwa juu siku ile ofisini pale akafanya naye mahesabu akasema, sasa kuna nini hapa? Nikamuuliza, wewe unaniuliza mimi? Nikuulize wewe mliotoa kuna nini hapa? Maana aliona imekaa tu imekaa hiki kule kule hiki kule. Ishi. Tunafanya hivi. Lakini maana yake ni kwamba ni haitoshi. Sasa anasema kwamba hawa watumishi wa Mungu ni jukumu letu. Tunapotoa matumizi ya kanisa, tunapotoa matumizi mahitaji ya kanisa, maana na wao pia wanahitaji kutunzwa. Hebu mgeukie jirani yako mwambie mtumishi wa Mungu anahitaji kutunzwa. Naomba sijasikia. Mwambie mtumishi wa Mungu anahitaji kutunzwa. Amina. Sasa maana yake ni kwamba kupitia kile ambacho unakitoa, kupitia sadaka yako nzuri unayoitoa, kupitia kile kitu ambacho Mungu amekubariki, unapotoa nyumbani unasema kabisa hii inaenda kufanya kazi ya Mungu. Ni kweli kazi ya Mungu itaenda kwa pesa hii wakati ninayo nyingine huko? Hapana. Moyo wako uwe tayari kujua kwamba unachokifanya hakiwezi kufika popote kama hufanyi kwa usahihi, na Mungu amepokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni jukumu letu kumtunza mtumishi wa Mungu. Ni wajibu wetu kuhakikisha yuko vizuri. Mimi nimeshangaa wakati mwingine watu huwa wanajisikia hata vibaya. Sijui kama hapa pia ipo, sijakutana nao, lakini wengine wanajisikia hata vibaya kuona mtumishi wa Mungu kapendeza, kanunua gari, anasema hela zetu zile. Kwa hela gani ndugu yangu unaotoa? Yaani mwisho wa mwaka tulikuwa tunaandika majina haya sasa, jina lako shilingi ngapi hapo? Mwingine ndio kurudishie change tu bwana. Lakini kwa sababu umetoka kwa Mungu wako unasema haya, tumwache tu Mungu yeye ahukumu mioyo ya watu ndo atajua siri za ndani za huo moyo. Lakini ni vizuri na ni furaha kuona pesa yako inamhudumia mtumishi wa Mungu. Naomba nirudie tena, mtu anaye ni furaha inatakiwa uwe nayo iliyoje, ni amani iliyoje, ni kusukumwa kwa kiwango gani unapoona mtumishi wa Mungu anatumia pesa yako. Amina. Yaani ukiona kitu anacho useme ile ni hela yangu moyoni, sio waambie watu, lakini moyoni useme ile hela yangu.
Ile ni pesa yangu, hiki ni kitu, ujisikie fahari. Mzazi, nafikiri unajisikiaje unapomwonaga mwanao akipendeza, nimehangaikia hela yako, unajisikiaje? Unajisikia vizuri eh? Unajisikia vizuri eh?
Amen.
Unajisikia raha, unafurahi, si ndio? Na vivyo hivyo unavyofanya kwenye huduma ya Mungu, kwenye utumishi wa Mungu, kwa nyumba ya Mungu, kwa mtumishi wa Mungu, lazima ujisikie fahari. Hezekia na wale watu wakajisikia fahari. Ngoja tumalizie hapa. Anasema hivi, mara alipotangaa amri, mstari wa 5, mara alipotangaa amri ya amri kwa wana wa Israeli, wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka, divai, mafuta, asali na mazao yote na mashamba na zaka za vitu vyote wakavileta kwa wingi. Na mstari wa 6 ambao ni wa muhimu unasema hivi, nao wana wa Israeli na Yuda walipokaa mjini kwa Yuda, na wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakavileta chungu chungu. Yaani chungu chungu hapa sio kwamba ni kitu, ila anamaanisha kwa mafungu mafungu, yaani kwa mafungu mafungu, vingi. Walileta vingi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema vingi.
Amen. Mbili.
Vingi. Walileta vitu vingi mbele za Mungu, vingi kweli mbele za Mungu. Na ukisoma maandiko pale mbele, mpaka sehemu haikutosha, mpaka sehemu haikutosha, vingi mbele za Mungu. Na ngoja nimalizie hadi andiko lile, maana itakuwa vizuri. Na katika mwezi wa 3 wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katikati ya mwezi wa 7. Na hata alipokuja Hezekia na wakuu wakaziona zile chungu, wakamhimidi Mungu na watu, wakamhimidi Bwana na watu wake Israeli. Mstari wa 10, Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akajibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa. Kwa anasema walitoa vingi, walitoa sadaka na zaka nyingi na vitu vingi, sio zile ambazo sisi tunatoa za kupima. Maana mwingine hata fungu lake la 10 akipata, yaani mpaka ile senti ya mwisho ile anaipiga mahesabu, anaichora. Kama alipata 11,550, hapa nakwambia hii ndio mtihani. Natoaje hapa? Nakuuliza, ungekuwa wewe unatoaje? Hivi kweli swali la kuuliza hilo? Anakwambia umefanya 11,550, fungu la 10 ni shilingi ngapi hiyo? Ni 1,555. Anakuuliza mimi natoaje? Hii ni swali la kuuliza, unatoaje? Kweli 1,555. Kwa nini ukitoa 1,600 nakwambia inakuwa imezidi. Inakuwa imezidi. Hiyo imezidi. Sio fungu la 10. Sio kumi. Jamani, fungu la 10, fungu la 10, 10 ni kianzio. Sawa jamani? Sio ndo kwamba unamalizia, ndo unaanzia pale, yaani ule msingi. Ukikaa na walevi wanakuambia kabla hawajaanza kulewa kuna kitu wanakunywa, wanakuambia kitu tunaweka msingi pale chini kwanza, ili waanze kuleta sasa pombe kali juu. Wao wanakuja wanaweka msingi pale, wanasakafia. Mtu anakunywa chochote kile, anasema tunasakafia kwanza, alafu ndo tunaanza kuleta vitu vikali. Mtu anayetoa fungu la 10 ni kwamba anasakafia kwanza ili aanze kumtolea Mungu sasa. Kwa hiyo hata ile anaposakafia, ukiishia tu kuweka sakafu peke yake, wengine wanachega na maumau, si ndio? Na maumau anaweka mwingine anaweka na kapeti juu, si ndio? Yaani maumau yuko na kapeti, maana yake fungu la 10 linatakiwa liongezeke, ongezeke. Weka zuri. Mimi nikikuuliza hapo, wewe umetembea hapo, wewe ukitoa hivyo, tukikuuliza hapo, ulienda njiani? Ujakutana mtu amekununulia chakula ? Umetoa fungu la 10 kwenye chakula? Hapana. Sasa mbona wewe huku unatuambia unataka ifae 55,500, kwa nini? Na ndio maana tunapotoa kwa kuzidi, maana tunamwambia Mungu kwamba yawezekana kuna sehemu mimi nimepata. Kwa akili yangu ya kawaida sikumbuki kwamba hiki ni wewe Mungu umenipa na mtu amenipa, na ndio maana nimezidisha hapa, naongeza. Lakini pia kwa sababu unatoa kwa upendo, watu wanatupa vitu, sio kweli jamani?
Amen.
Hatupewi vitu kama barabara na mnunuliwaji soda nyinyi jamani, au mimi ndo na bahati hiyo?
Pewa.
Na wengine kabisa kwa bahati mbaya kabisa nakonda kasahau kuchukua change. Imebaki. Nifanyeje? Mungu amenipa mimi nani? Alafu nakuja kutoa sadaka kwa, lakini Mungu ametupa vingi. Kwa hiyo tunapotoa hatutoi kwa kumkadiria. Lakini anasema alitoa vingi vingi na vikawa kwa mafungu, yaani mtu analeta fungu. Yaani kama hapa tungekuwa tunabeba hivi, kama mtu anaenda kufua vile. Kama anaenda kufua bwana, ndio wanaleta ibadani. Ndivyo ambavyo walimtolea Mungu. Na walipomtolea Mungu, walimtolea kati Hezekia yupo. Hezekia anakuja anapewa taarifa. Yaani maana yake kwamba sio kwamba mchungaji aimize hapa kwa maneno magumu. Hela yako hiyo. Wewe ndio kubaki nayo uone kama itafanya chochote. Haikuwa hivyo. Yaani Hezekia anakuja watu wameshatoa. Na Hezekia baada ya kufika pale watu wametoa, yaani tungesema mchungaji amekuja watu wameshafanyaje? Wametoa. Na baada ya kufika pale Hezekia ni swali anauliza kuhani, hebu tuambie, hivi watu wametoa? Ah, anamwambia usiguse. Yaani wametoa pa kuweka hapa. Tumekula, tumeshiba, tumesaza. Yaani vingine ndo kama unavyoona, sijui tunafanyaje. Sasa malaika aje leo aulize kwa mchungaji wetu msema, vipi sadaka watu wametoa? Baba anaishia kushika kichwa tu. Baba yetu alikuwa na hekima, wanajitahidi tutaendelea kuwahimiza. Maana yake ni kwamba tuna kasoro ya sehemu ya kumtolea Mungu. Jamani, tunahitaji mistari mingapi hiyo ambayo nimekuambia? Ni mstari kuanzia wa 6, mstari wa 3 hadi wa 12. Ndio mstari umeelezwa kwa urefu zaidi katika zile pointi zetu kwa habari ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walimtolea Azaria na kwamba amepata tele. Sasa mimi sina imani katika utoaji wetu wa mwaka mzima kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu, kwenye nyumba ya Mungu pamoja na nyumba ya mtumishi wa Mungu na familia ya mtumishi wa Mungu, tumetoa kiwango ambacho akiulizwa leo atasema mpaka vimebaki, tumjengee sehemu ya kuweka. Mimi na mashaka sana kama akaunti yake iko active. Wewe ushakuona baba anasema anaenda benki? Hawezi kuambia anaenda kwa nini? Na kati hela ya kutosha tu M-Pesa hiyo. M-Pesa mwisho milioni ngapi? 3 sio. Hela ya kutosha M-Pesa, aende benki akae pale apange foleni. Mwingine shilingi ngapi mzee? Ah, nitolee 20,000. Mhudumu anafanya hivyo. Ndio afanyaje sasa mtu wa benki? Hii hapa. Unaichukua hivi kila mkono unashika hela yako. Lakini kumbe tunao wajibu wa kufanya pakubwa. Na sio pesa tu kwenye utumishi wa Mungu. Vitu tunavyo, si ndio jamani? Tunavyo vitu, tuna mali nyingi ambazo zingine zinaharibika. Tunao uwezo wa kumpa mtumishi wa Mungu jamani. Tunao uwezo wa kuleta nyumbani mwa Mungu. Ni wajibu wetu kufanya hivyo. Amina. Ni wajibu wetu kufanya hivyo. Ni wajibu wetu kufanya hivyo. Swali litakapoulizwa mwakani itabidi tumpe maiki mchungaji. Mwaka huu itabidi tusalie. Lakini mwakani itabidi tumuulize mchungaji, vipi watu wametoa? Yeye sasa jibu lake leo sema kwa kweli watu wametoa ya kutosha vingi, na inabidi tutafute sehemu ya kujenga ili tuweke vitu walivyovitoa. Vitu vimebaki. Zaidi zaidi mtasema nilisema nisiseme, na nilisema sasa hivi sitosema tena kile kitu ambacho nilisema wakati ule. Mnajua nilisema nini? Kile kitu ambacho nilisema wakati ule, nilisema sitosema tena. Nitasema kwamba siku zile nilisema kwamba wakati mwingine hata kiwango cha utoaji wako hakiendani na huduma ambayo na ukarimu unaopata kule kwa mchungaji. Si ndio jamani? Wengi mnafahamu, ukifika pale kwa mama atakwambia maji. Sasa ukipiga maji hapa kanisa sipipa hivi. Kila kikombe kimoja cha maji mfano, sipipa hivi dogo. Mama alivyo mkarimu. Na anafanya kwa sababu na yeye analipwa kwa utumishi wake. Ni wajibu wake. Na mimi sikwambii ukatae, ukikataa unakosa baraka zake. Na yeye unamsababisha akose baraka. Lakini ndugu yangu, kwa utumishi gani unaofanya?
Nilisema sisemi, sitosema, lakini tujitahidi kufanya kwa bidii kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amina. Nimesema leo sitohubiri, nitafundisha. Na namaliza na pointi ya mwisho tukaomba. Pointi ya mwisho ni kutunza uaminifu kwa Mungu na kufanya kwa moyo. Haya yote ambayo tumeyasema, tunatakiwa sasa tutunze uaminifu kwa Mungu na kufanya kwa moyo. Kuagizwa kufanya tumeagizwa, na mimi nimekwambia hapa, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Huwezi kukurupuka kwanza kuyafanya yote kwa pamoja haraka hivyo. Alifanya kwa awamu, na mimi nakwambia fanya kwa awamu, lakini lazima unapofanya unafanya kwa uaminifu. Kama unafanya kwa nani? Kwa Bwana, kwa uaminifu. Lakini sio tu kwa uaminifu. Usifanye kwa uaminifu huku unaumia, huku inakuuma. Fanya kwa uaminifu, lakini unafanya kwa kupenda, kwa moyo wa kupenda. Sema kwa moyo wa kupenda. Sema kwa uaminifu, kwa moyo wa kupenda, kwa uaminifu, kwa moyo wa kupenda. Unapokuwa unafanya, yani moyoni mwako unasema nafanya kwa uaminifu, kama miguu yako ilivyo, kwa kupenda, kwa uaminifu, kwa moyo wa kupenda, kwa uaminifu, kwa moyo wa kupenda. Tusome mstari wa 20 na 21, tunakuwa tunamalizia hapo. 20 na 21. 20 na 21. Inasema hivi: hata hivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akatenda yaliyo mema na adili na uaminifu mbele za Mungu wake, na katika kila kazi aliyoianza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake. Alifanya kwa moyo wake wote, akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunapenda kufanikiwa? Hebu punga hivi mkono. Mimi mwenyewe napenda kufanikiwa. Mungu akubariki sana. Tunapenda kufanikiwa, lakini kumbe mbele ya kufanikiwa nyuma yake hutangulia uaminifu. Nyuma yake inatangulia moyo wa kupenda. Unapofanya kwa Mungu lazima ufanye kwa moyo wa kupenda. Unapofanya kwa Mungu lazima ufanye kwa moyo wa uaminifu. Lazima ufanye kwa moyo wa kupenda. Lazima ufanye kwa moyo wa uaminifu. Tunapohitimisha hii siku ya leo, tunasema leo tunahitimisha wiki tu. Hatuhitimishi hili zoezi. Zoezi ni endelevu. Kwa hiyo tunahitimisha tu wiki hii, lakini lazima uendelee kufanya. Kila unapofanya sema nafanya kwa uaminifu na nafanya kwa moyo wa kupenda. Na unapofanya hivyo, anasema alifanikiwa. Mungu alimfanikisha. Mungu alimfanikisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alimfanikisha. Mungu alimfanikisha kwa sababu alifanya kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa uaminifu. Naomba usimame. Tuna muda wetu.